Yes, how are you? Habari ya siku ya leo tena. My name is Ezekiel Chavala. Naomba nikukaribishe katika mwendelezo wa kipindi chetu cha leo tena kuhusiana na masuala ya muziki, na siku ya leo naenda kukuangazia namna bora kabisa ya kuweza kuendelea na njia za solo sehemu ya pili. Hizi hapa ni njia za solo. Tulisema kuna ukifanya G, unaenda C, unaenda D, alafu unaenda G tena ya juu. Hii hapa G ni version 2, inakamata namna hii. As you can see, unakamata namna hiyo. This is G inversion 2. Sasa ukitoka G inversion ya pili ya, I mean this is G inversion ya tatu sasa. Ya kwanza ni hii. This is first inversion and this is second inversion. This is third inversion. Sasa maana yake hapa tunacheza na inversion za tatu za kila chord, kila ufunguo. Kama hii ni G, maana yake tunataka tuitafute C. C yetu itakuwa namna hii. Angalia G ninavyoikamata hii hapa. Kidole changu naacha uzi mmoja chini huku mwanzoni, huu uzi wa kwanza, alafu kidole changu namba 2 hiki kinakamata uzi wa pili, hiki kinakamata uzi wa tatu na hiki kinakamata uzi wa nne namna hii. Kodi yako itasikika namna hii. Kutoka hapo unaenda C, C yako hii kama kawaida, kidole cha kwanza uzi namba 2, cha pili uzi namba 3 na cha tatu uzi namba 4 namna hii. Alafu unamaliza na D yako inakamatwa pale. Unaisogeza tu pale. Unachokifanya hapo unaisogeza kutoka pale kwenda pale. Maana yake hapo unaruka chumba kimoja kwa kila kidole. Maana yake hiki kinaruka chumba kimoja kinakuja hapa, na hiki kinaruka chumba kimoja kinakuja pale, na hiki kinaruka chumba kimoja kinakuja kanyaga pale. This way. So itakuwa okay. Kumbuka lengo langu kubwa ni kukufundisha wewe namna ya kupiga gitaa la solo. Najua kuna hizi chords ambazo tunajifunza. Hizi hapa zinaitwa open chords, lakini pia unapokuwa unapiga bar chords kama hizi zinakusaidia kuweza kupiga rhythm, na wakati mwingine zinakusaidia kuweza kupiga nyimbo za kuabudu ambazo unataka kupiga kwenye njia. Lakini sasa when it comes to solo guitar, inapokuja kwenye issue ya solo guitar, ni lazima uhakikishe kwamba unachambua nyuzi chache ambazo zitakusaidia kuongoza. Inaitwa solo guitar kwa sababu kuna nyuzi chache ambazo zinatumika kulead au zinatumika kuongoza. Kwa sasa nakufundisha njia ambazo zitakusaidia kuweza kupiga gitaa la solo. Haya, sasa hapa ni G, C and D. Sasa kumbuka nilikufundisha ile pattern ya kutoka kwenye G inversion ya pili kwenda kwenye C inversion ya pili kwenda kwenye D inversion ya pili. Sasa unaweza ukachanganya G inversion ya tatu ukaenda C inversion ya pili, ukapiga tena G inversion ya tatu ukaenda kwenye D inversion ya pili. Kwa hiyo ala yako ikawa hivyo. Hizi tunasema ni solo rhythm oriented. Solo rhythm oriented, yani ni zile rhythm ambazo unapokuwa unazipiga ni rahisi sana kukulead kuanza kupiga solo. Mfano, hapa ndipo ilipozaliwa solo ina wimbo unaitwa alichokuwa anakifanya, anachukua nyuzi tatu alafu anapiga hii, anachanganya na uzi namba 5. Kwa hiyo anachokifanya anakuwa na slide, anaenda kwenye G lakini anaanzia kwenye D hapa. Very simple like that. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kujua njia, just know the way. Ukishajua njia, wewe sasa unakuwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza solo unazozitaka wewe. Kwa hiyo inakuwa umeona, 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 Umeona? This way, this way, this way, this way. Hizi ni pattern hizo. Pattern zitakazokusaidia kuweza kupiga gitaa la solo. Ukishaifahamu hizi pattern zote. Ukishazifahamu hizi pattern zote, wewe kupiga gitaa la solo kwako inakuwa ni kitu rahisi sana. Please subscribe my YouTube channel. My name is Ezekia Chavala. YouTube channel yangu ya muziki inaitwa Chavala Music Academy. Kwa hiyo tafadhali nenda YouTube ka subscribe, gonga kikengele pale ili kusudi uweze kuwa unapata updates za hizi hints za masomo ya muziki ambazo naendelea kuzifundisha kutoka hapa Chavala Music Academy. Lakini nifuatilie Instagram, napatikana kwa jina la Ezekia Chavala. This is my account in Instagram. Yeah, kwa hiyo napatikana Instagram pamoja na YouTube. Welcome and God bless you. Na karibu katika darasa langu la muziki, gharama ni nafuu sana. Hizi ninazozifundisha huku ni chache kati ya zile nyingi ambazo nawafundisha wanafunzi wangu. Wanafunzi wangu ambao namfundisha online, maana yake anapata materials zote ambazo anatakiwa kuzipata ili kusudi aweze kujiendeleza kimuziki. Welcome and God bless you.